Naitwa Zakaria Mwidima, ninaishi katika kitongoji cha Nzanza. Sasa katika operation kukamatwa, mimi nilikamatwa, lakini choo ninacho. Choo kilikuwa kimeezekwa kwa mabua, lakini kikakataliwa kusema kwamba hicho sio choo. Unajisaidia wapi? Si ninajisaidia, nilikuwa katika harakati za kukiboresha choo kile pale. Sasa hawakuweza kuelewa, basi nikakamata tu na hatimaye nikatozwa faini ya 50,000. Sasa nikaona huu ni uonevu, kwa sababu choo si ninacho na kinatumika.
Naitwa Masere Sahani, ni mkaaji wa kitongoji cha Nzanza Madukani. Tukio hili lilinikuta pale nyumbani na msako wa choo. Choo nilikuwa nayo ila ilikuwa fupi kweli, hata mimi nilikiri kwamba choo yangu ni fupi, nikatozwa faini 50,000. Sasa tatizo likaja sasa, nikaandikiwa risiti. Risiti wakaandika tu sawa sawa, lakini kwenye hela hawakuweka. Nikaona ule ni uhuni. Mpaka sasa Mheshimiwa Mbunge, nashangaa sana kwamba risiti hapa nililonalo halitanisaidia kwamba nimetoa hela ngapi, halikuandikwa. Sasa hiyo hela sikujua kwamba imepita wapi, na haya marisiti ni ya kuchukua tu ya zamani. Utaratibu waliokuwa nao ulikuwa ni wenyewe, kwa sababu wanasema kwamba wale walikuwa watu wa mkoa. Sasa mimi sitaipangia serikali kwamba iwalete wakina nani kuja kunisaka mimi, ila tu yale mambo yaliyofanyika pale yalikuwa si sahihi. Huwezi ukaandikiwa risiti na lisiandikwe hela, ni risiti tu.
Kwa majina ninaitwa Felista Mange, ni mkazi wa Nzanza, kijiji cha Nzanza. Yaani mimi huu ukamataji huu umeshanitia wasiwasi. Kwanza nilikuwa mgonjwa, baadaye nilienda hospitalini hizi zahanati zetu hizi, baadaye mtendaji hapa hapa kwa Danieli nienda kuchukua dawa, ni duka la dawa, nienda kuchukua dawa. Sasa alipopita mtendaji kwangu, walikuwa na kitongoji wake, akamkuta mdogo wangu, akamwambia akija mama yako, akija dada yako mwambie aje ofisini, hapa hana choo, hana bafu. Nikasema ndio, kwa kuwa ni mtendaji na kitongoji wamekuja, niende tukajue ni nini. Nikaja hapa nikamwambia muda, nikakaa nikakaa nikakaa. Baadaye nikamwambia mtendaji, mimi ninaumwa na hapa nilipo nimemeza dawa za malaria, sijala hata kula, natakiwa niende nyumbani nikale kwanza. Akaniambiaje? Na nimeacha mtoto nyumbani wa miezi 9. Akaniambiaje, mama acha kwanza, sisi umeshatusumbua mpaka tukukamate kwako, mpaka tukufikishe hapa, umeshatusumbua, subiri kama dakika 4 hivi, na sisi tunajua ni watu wazima. Kina mama kina baba, pandeni kwenye gari. Kweli tulipanda kwenye gari, nikawaambia jamani, mimi ni mgonjwa afu nimeacha mtoto mdogo nyumbani, sisi hakuna kutueleza, panda kwenye gari. Jamani, nina mtoto alafu ninaumwa, sijala hata kula, alafu na kwenye nyumba hiyo mimi ni mpangaji, labda mngenipa muda ningeongea na mwenye nyumba, tungeona nini ni jinsi gani tufanye ili tupate choo na bafu. Wakanikamata. Nilikuwa sina hela, nilikuwa sina hela. Nikampigia mdogo wangu wa kiume, akaja akanipa hiyo 50,000, mume wangu hayupo. Nikawapa 50,000. Nilipowapa 50,000 wakanipa risiti. Nilipoliona risiti lipo kinyume na makosa ambayo wametukamata. Hilo risiti nilipolisoma ninaambiwa ni mchango wa kijiji. Nikasema mchango wa kijiji, sasa tumechangia mchango wa kijiji hii 50,000. Kwa kweli mheshimiwa mbunge, sijalizika.
Kwa majina naitwa Mwalu, ni mkaaji wa Nzanza. Mimi hapo walinikuta watu wangu hawa veo hapa Nzanza na kitongoji kwangu, nipo na choo, bafu lipo, kila kitu kipo, ila nikakamatwa eti kichanja.
Nikamwambiaje, jamani, kichanja tu, mbona hatutoi vyombo nje, tunaibiwa, tunaweka kwenye mabeseni, zipo ndani. Hamna, wewe utaenda kujielezea huko ofisini. Nikaja kweli hapo ofisini, nikakaa nikakaa, mara gari kwa tunaambiwa tuingie kwenye gari, hamna maelezo. Sasa mimi nimeacha mtoto mchanga huko nyumbani, ana mwezi mmoja. Kaambia jamani, mimi nimeacha mtoto. Fata mtoto, akaniambia veo, fata mtoto. Basi nilipofuata mtoto nikaona hapa hatuachiwi. Nikasepa jumla, sikurudi. Nikaenda kujificha kabisa uvunguni na mwanangu. Walikuja wapo sasa, na hao watu wamekuja kwenye gari wakapita hapo. Kuna mpangaji wangu hapo kweli aliacha nguo nje. Wakawa wanasema mimi nipo tu ndani nimesikiliza. Huyu amekimbia ameacha nguo, nipo tu nimebana ndani. Kwa kweli wameiba, wametuibia, maana bafu lipo, choo ipo. Tena walikuwa wanasema usituambie choo ya uchochoroni, na kwangu sio choo ya uchochoroni, ni choo kabisa cha maji.
Cha kushangaza ni kitu kimoja, mbona sisi tuteswe? Ndio wananchi wa humu, ni wazao wa Tanzania, tesaje sasa sisi eh? Najiuliza kabisa, nikashangaza, nalia nalia.
Mnateswa na nani?
Tunaonewa. Mtu anatengeneza mazingira yake kama kawaida, kiongozi akija akakwambia tengeneza hapa na hapa, ukakubali, unatengeneza, ukaja ukakamatwa, hujatengeneza. Nichatengeneza, nitengenezaje? Eh? Kikubwa tunasumbuliwa, sijui tunakuwa biashara, sijui vipi. Najiuliza nikashindwa, sina jibu lolote hapo.
Kwa majina anaitwa Kija William, mwenyekiti wa kijiji cha Mwabusaru. Nakumbuka juzi kati ndo tulipokea kwamba tunahimizwa kuhusu usafi. Ukweli walikuja hapa, nikachukua hatua ya kualika wananchi na niliitisha mkutano. Baada ya kuitisha mkutano, nilishangaa walikuja kukamata tu watu ambapo tuliwaambia kwamba watupe siku 2. Wakaja kukamata, kuna wakina mama wale mama ntilie nao wakakamatwa, ambapo hawakuwa na tuhuma yoyote, nao wakatoswa shilingi 50,000. Ukweli mmojawapo na mimi nilishikwa kwamba choo yangu haijakamilika, yangu ni ya kisasa, na walikuta mchanga tayari, tofali tayari, lakini nilikamatwa. Kwa kweli nilijaribu kuwauliza, wanasema kwamba hili walilitoa zamani, walisema kwamba mbona lina muda mrefu. Nikasema lakini ni sawa, lina muda mrefu. Wananchi sasa wanatakiwa kwanza kukumbushwa. Changamoto nyingine, yalibandikwa tu matangazo. Kuna wananchi ambao wako pembezoni mwa kijiji, hivyo hawakuweza hata kupata taarifa. Ndio maana niliwaomba siku 2 ili niongee na wananchi. Baada tu ya masaa nimetoka mkutano, watu wakaanza kukamatwa. Ukweli mheshimiwa, naomba hili angalau watu uwashauri kabisa wasitishe kwa muda huu wa uandikishaji. Mimi nina hayo, tunaomba uwashauri kabisa waache.
Limeathiri vipi shughuli za uandikishaji?
Hasa wakina mama hawahudhurii, wanaogopa kwamba watakamatwa.
Sana Masanja. Alikuja mama mmoja mwenye anadai kwamba ni nesi, akaniambia mwenye hoteli kwa wapi? Ni mimi hapa. Anasema una kitambulisho cha nini? Ulishapima? Nikamwambia hilo mama hatulijui. Nataka ufunge sasa hivi twende ofisini. Faini shilingi 50. Hata hivyo chakula ningekimwaga. Tukaondoka naye tukaja mpaka hapa. Alituomba hela shilingi 50, aliyeshindwa kulipa tuingie kwenye gari tuondoke naye.
Kwa kosa gani?
Kwa kosa kutopima. Tukaambia kwamba kwa nini hamjatuambia?
Kwa majina ninaitwa Samson Tau Masele, ni mkaaji wa kijiji cha Ming'ongwa, kata ya Sakasaka. Kwa kweli hii operation ambayo ilikuwa inaitwa ni timu toka mkoani ikiungana na wataalamu kutoka wilayani imetuasili sana. Imetuasili kwa sababu kwanza sisi Ming'ongwa msako umefanyika zaidi ya mara 5, lakini kila wakija hakuna ulichokifanya kizuri. Wao wakifika choo umefunika, lakini watapata kitu cha kuelezea kwamba lazima wewe tumekupiga mchenya. Na kwa athari zaidi zilizofanyika, kuna watu ambao walipigwa mchenya kama leo, Siku mbili wakarudi tena kufanya msako pale pale, kwamba tulikushauri uwezeke lakini hujaezeka. Watu hao wakakamatwa wakapelekwa Mwandoya kituo cha polisi. Kufika kule wakatozwa tena faini nyingine ya 150,000, 150,000 kila mtu, ambayo ni wananchi
Wananchi wangapi hao? Siku ya kwanza wananchi wangapi walipigwa faini ya shilingi ngapi ngapi?
walipigwa faini ya shilingi 50,000 50,000. Nadhani niliowashuhudia walikuwa wananchi 15
Siku ya kwanza.
siku ya kwanza, lakini awamu ya pili tena wakaja wakakamata wananchi 15, lakini walilipa shilingi 50,000 50,000. Baada ya hapo hao hao waliokuwa wamepigwa 50,000 50,000 wakaanza kudai malisiti sasa, kwa sababu hawakupewa malisiti. Wakaanza kudai sasa malisiti, wakampigia simu mtendaji. Mtendaji walipompigia simu, mtendaji naye akapiga simu kwamba zile fedha zinadaiwa, mmewaibia wananchi mliowapiga faini, wanahitaji malisiti. Kweli kuna baadhi ya wananchi aliowapata aliwaambia, wakaambatana nao kwenda sakasaka. Sasa wananchi wawili wakaambiwa waingie kwenye gari, ndio wakawa wamekamatwa hivyo hivyo kwamba twende tukajiridhishe, nyinyi mmeonekana mna usumbufu, ndio wakakamatwa kwenda Mwandoya. Kwa hiyo athari yake wananchi wamekuwa na hofu, hata zoezi la kujiandikisha hili limekuwa limeenda kwa kujisuasua, kwa sababu wakiona gari watu wanakimbia, wanaenda kujificha, kwa sababu wanajua kabisa kwamba hata kama tungekuwa na choo tutakamatwa tu na tutatozwa hiyo hela.
Endelea na kazi.
Kwa hiyo hata zoezi kwa sasa ukifika kituo cha kujiandikishia hakuna watu wanaojiandikisha, hakuna msururu.
Jina langu ni Minza Masanja. Niza kuchanga. Asante sana mbunge. Juzi nilileta mgonjwa wangu mwinga wangu hapa hospitali, nikaambiwa kwamba umemleta nani? Nimemleta mgonjwa wangu. Una choo? Nina choo. Una bafu? Lipo. Una kichanja? Kipo. Maji chooni yapo. Hata tukienda saa hizi wakamtibu nani mgonjwa wangu. Akishamtibu gari likaja pale hospitali, tukaanza kukamatwa tu, pandeni kwenye gari, toweni shilingi 50,000. Sasa shilingi 50,000 nizitoe wapi na hali nimeleta mgonjwa wangu? Hamna, panda kwenye gari. Mimi siwezi kupanda kwenye gari, mtanitibu na mimi kwenye gari siwezi kupanda, nitaenda kwa miguu yangu nyumbani kwangu. Wakasema wewe umeshanona sasa, sasa wewe uende Mwandoya. Nikasema kwamba Mwandoya nitaenda mimi mwenyewe, nyinyi kunibeba hakuna. Tukifika Mwandoya utalipa shilingi 300,000. 300,000 sawa, nitazilipa kama ilivyo. Wakanani na mtendaji alikuwepo, wakachukua gari lake, tulikuwa na kijana wangu, akamchukua kijana wangu, panda kwenye nani, kwenye gari, hamna, mimi nitaendea tu nini hela nyumbani. Akaendea hela, wakakutana, akapewa nani mtendaji zile hela shilingi ngapi? 50,000. Tukaja hospitali tena, wakamtibia mgonjwa wangu wenyewe. Sasa wakapanda kwenda nani nyumbani kwangu, kwenda nyumbani kwangu wakachukua nani la kupulizia nani ile pambu, wakatembea nalo, wakatembea nao, mwishao likaja nani jioni. Jameni, ni ya kusikitika. Ani nimepeleka mgonjwa wangu nikamatwe. Hilo mheshimiwa mbunge ulitatue.
Kwa jina naitwa Mbula Mitua Sai, ni mhudumu wa afya ngazi ya jamii. Mheshimiwa mbunge, tunaomba msaada kwako. Hatuna malipo, tunahangaika mno hapo, tumewekwa zamu ya usiku na mchana, hatuna malipo, hata hela ya kula. Wao wakija hapo wanaulizia huyu mgonjwa ni wa kitongoji gani? Ukisema ni kitongoji chako, wewe ni mhudumu, unaingiza kwenye gari, twende kwenye kitongoji chako. Kwa nini huyu anaungua? Hajapewa elimu? Tunasema tumewapa elimu, hamjawapa vidonge, tumewapa. Kwa nini wanaanza kwa nini kitongoji chako kinapata mgonjwa? Hapo sasa tunauliziwa mpaka sasa hivi nimefika sehemu, yani akijulikana mgonjwa wa sehemu yako, yani hapo ukiona gari unakaa macho.
Kwanza Mheshimiwa Mbunge, mimi nakushukuru sana kwa ujio wako huu. Ni ukweli usiopingika kwamba hii operation imefanyika kinyume. Moja, kutoza wananchi fedha zile za faini na badala yake fedha hizo badala ya kuachwa kwa sababu kwenye vikao tulikubaliana asilimia fulani ibaki ndani ya nini ya kijiji, au yule aliyepigwa faini na yeye apewe mfuko mmoja wa nini wa simenti kwa ajili ya kwenda kutengenezea ile choo yake. Lakini matokeo yake zile fedha zote zimekombwa zimeenda kule. Kwa hiyo naiomba serikali kwa wale waliohusika warudishe zile fedha zifanye kazi za maendeleo ndani ya eneo langu la kijiji cha Nzanza.
Hali hii unadhani inaleta changamoto gani kwa wananchi wako?
Inatoa wasiwasi kutokuwa na imani na serikali yao. Wanaonekana kama wao ni watumwa ndani ya eneo lao la kijiji, wakati wao ni sehemu yao ya kujidai kama Watanzania huru ndani ya nchi ya Tanzania hii.
Mheshimiwa Diwani, pengine unaona kwamba kutokana na kadhia hiyo ambayo ilijitokeza ndio sababu ya wananchi hawa pengine kukimbia kwenda kujificha huko na wasijitokeze kwenye daftari hili.
Ni kweli hata hiyo tulishalisema kwamba wananchi saizi wanakuwa na woga. Kwa mfano jana hapa nilikuwa kwenye ukaguzi wa vituo hivi vya uandikishaji. Badala yake ilikuja ile gari, hiyo ndio ilikuwa inahusika. Kumbe ilikuja kwa ajili ya ukaguzi wa nini? Wa uandikishaji wa kura. Matokeo yake wananchi wakakimbia mbio.
Mengi mambo mmeyazungumza, na mimi kwa kweli sikuwa mzungumzaji, ila mimi nimekuja kuwasikiliza nyinyi, na nimekuja kuwasikiliza baada ya kusikia hizi changamoto mlizozipata kutokana na mambo ya ukaguzi au msako uliokuwa ukifanyika ambao uliletwa kwenye kijiji chenu cha Nzanza. Sasa la kwanza nikiri kabisa kwamba mzee mmoja hapa amesema kwamba Mpina uko wapi mpaka tunanyanyaswa namna hii? Wewe mbunge uko wapi mpaka haya yanatokea? Maana yake ni hivyo hivyo kwamba diwani uko wapi mpaka haya yote yanatokea? Rais wetu Samia Suluhu Hassan yuko wapi mpaka haya yanafanya nini? Yanatokea kwa wananchi wake. Sasa kunilalamikia mimi siwezi kuwakatalia kwa sababu mimi ndio mwakilishi wenu na mimi ndio mbunge wenu mliyenichagua. Kwa hiyo mkinilaumu na mimi nakuzikubali zile lawama, kwa sababu hamna mwingine wa kumtuma na kumlaumu, si ndio? Kwa hiyo mnapotulalamikia sisi mko sahihi kabisa. Kumlalamikia mwenyekiti wenu wa kitongoji ni sawa, kumlalamikia mwenyekiti wenu wa kijiji ni sawa, kumlalamikia mheshimiwa diwani ni sawa, kumlalamikia mbunge ni sawa, kumlalamikia mheshimiwa rais ni sawa. Sasa mmetulalamikia na tumekuja leo hapa, mnamuona mheshimiwa diwani, mnaniona mimi, na nilisikia ni simu tu mlizokuwa mkizipiga, na mimi mlipoanza kupiga simu nikaanza kufuatilia hili jambo. Hivi hii operation hii maana yake ni nini? Kwanza tukubaliane, hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akafika hapa akahamasisha watu wasiwe na vyoo, si ndio jamani? Akahamasisha watu wasiwe na bafu. Mimi kama kiongozi wenu, hamasa yangu ya kwanza ni mazingira yawe safi, tuwe na vyoo vizuri, tuwe na mabafu vizuri, mazingira yetu ya nyumbani yawe mazuri, tujikinge na magonjwa ambayo yanaweza kusababishwa kwa uchafu au kwa uchafuzi wa mazingira. Tunywe maji safi yaliyochemshwa, tunawe maji yaliyochemshwa vizuri, tuepukane na haya magonjwa ya kushinda hospitali kila sehemu. Sasa tunapokuja kwenye hii operation tunategemea kwamba kama ni mtu anaambiwa awe hana choo, ni kweli awe hana nini? Hana choo. Kama mtu hana bafu, ni kweli awe hana nini? Hana bafu. Na kama kuna adhabu yoyote inachelewa, inatolewa, lazima iwe kwa mujibu wa sheria. Hatua zote hizi zinatakiwa ziende kwa mujibu wa nini? Wa sheria. Sasa la kwanza, operation imefanyika, wananchi wamekaguliwa, lakini jambo ambalo hatukubaliani nalo la kwanza, unapofanya operation unasema ni uchafuzi wa nini? Wa mazingira. Ni lazima kweli ukinikuta pale nyumbani kwangu uone mimi nimeyachafua nini? Nimeyachafua mazingira. Choo ninacho sina? Ninacho. Wewe unazungumzia choo hicho eti hakina mlango. Sasa kikiwa hakina mlango ndio nachafua mazingira? Kikiwa hakina paa ndio mimi nachafua mazingira, si ndio? Alafu unazungumzia mambo ya uchanja. Ehe, kifungu cha sheria ambacho kinasema uchanja lazima uwepo, na ukiwa hauna uchanja unapigwa faini ya shilingi 50,000. Ni kifungu gani?
Na uchanja wa kuanika vyombo, wengine si wanaanika kwenye kabati,
Ndio maana
wengine si wanaanika kwenye meza ndani. Sasa wewe utajuaje kwamba huyu amechafua mazingira, kwamba hana mahala pa kuanika vyombo vyake, si ndio? Lakini kwa mfano mtu unamwaga uchafu kwamba eti mtaro wa kumwaga, si lazima ukute nyumbani kwake basi, kwa sababu hana mtaro, maanake kuna mazingira yaliyochafuliwa kwa sababu hana pa kumwaga uchafu wake. Sasa lakini lingine, wananchi mwananchi anakamatwa, wanaenda kuwekwa lock up, na kipindi hiki tuna maambukizi ya kipindupindu. Wananchi wengine ni wagonjwa wa kipindupindu, wanaenda kuchanganywa kwenye lock up na wananchi ambao ni wazima. Maanake nini unachotarajia pale? Hao waliomo lock up mle unatarajia kwamba wataambukizwa ugonjwa wa kipindupindu, na watatoka mle wataenda kwenye majumba yao, wataenda kusambaza ugonjwa wa nini? Wa kipindupindu. Sasa wakati huo tukikataza wananchi kukutana na kutengeneza magrupu makubwa, watu wanakamatwa, wanaenda kuwekwa lock up, na lock up hiyo wanakaa mle, na maana kwamba uwezekano mkubwa wa kuambukizana vimelea vya kipindupindu ni mkubwa. Sasa haya yote yamefanyika, lakini na mbaya zaidi, unawezaje kutangaza muda wa uboreshaji wa daftari la mpiga kura halafu unakuja kuendesha tena operation wakati wananchi wanajiandikisha, wakati huo huo wanasakwa wakamatwe? Yaani njoni mjiandikishe, maanake kwamba wengine mtakamatiwa hapa hapa kwenye kituo cha kujiandikisha. Unakuta hapo kwenye kituo cha kujiandikisha upiga kura unakamatwa kwamba anatwende nyumbani kwako huna choo. Sasa ninachotaka kusema nini? Ninachotaka kusema, viongozi wetu, watendaji wa serikali, mkurugenzi mtendaji, mkuu wa wilaya, wanaruhusiwa kufanya vitu ambavyo vinaendana na sheria, lakini hawaruhusiwi kuvunja sheria. Kumkamata mwananchi ambaye ana choo tayari na kumpiga faini, wakati wewe ulienda kukagua kwamba mwananchi huyu ana choo au hana choo, umemkuta na choo akapigwa faini. Manake ule ni ujambazi sawa na ujambazi mwingine, yani ni sawa sawa tu na yule aliyeenda kuibiwa. Umeenda kukagua bafu, bafu umelikuta, alafu wewe unanipiga faini. Faini ya nini? Lakini la pili, unaenda unamkuta mtu yuko kwenye ujenzi, anajenga choo chake tayari, na mambo ya ujenzi, mambo ya kubomoka nyumba, hata mahala popote nyumba zinabomoka, iwe kijijini huwa zinabomoka, iwe mjini huwa zinabomoka. Na ikibomoka, kiongozi wa karibu atakwambia, kama ni mwenyekiti wa kitongoji au kama ni balozi au ni mwananchi yote, atasema ndugu yetu huyu bafu lake limefanya nini? Limebomoka, anajenga. Kama mama hapa amejitokeza anasema yeye amekutwa bafu anajenga. Sasa hao watendaji wetu wanaotekeleza sheria kwa namna hiyo wanafanya sisi viongozi kuonekana kwamba hatuna uwezo wa kuwalinda wananchi wetu, hatuna uwezo wa kuwatetea wananchi wetu. Yaani diwani huyu hana lolote, yani mbunge mimi sina lolote, rais hana lolote. Kwa hiyo nini ninachotaka kukisema hapa? Ninachotaka kukisema kwanza, tutajiridhisha baadhi ya wananchi ambao vyoo walikuwa navyo na mabafu walikuwa nayo na bado wakapigwa nini? Fine. Tutayaona wale wa hapa jirani, ili tuone kabisa kwamba wasiseme kwamba si tunaonea watu, wasiseme tunaonea watu, na tutajiridhisha na hayo. Kwa hiyo nini ninachotaka kusema hapa? Ninachotaka kusema cha kwanza, swala la usafi nalisisitiza, wananchi wangu tuweni wasafi. Usafi ni wa kwetu sisi, ni kwa ajili ya afya yetu, sawa.
Uko sahihi, uko sahihi. Choo ni ya kwanza.
La pili, operation, mtendaji wa kijiji, Mheshimiwa diwani, operation hizi za kuja kuonea wananchi, operation hizi za kuja kuonea wananchi zikome. Na sasa hivi kwa sababu mimi nimejiridhisha pasipo mashaka kwamba wananchi hawa wameonewa, wananchi wote hawa karibia wote hawa wenye marisiti yote niliyoyachukua hapa wameonelewa. Kwa hiyo nitakachokifanya, marisiti yenu naondoka nayo. Mkurugenzi wa halmashauri ninampa siku 7 tu hizi fedha za wananchi ziwe zimeshaletwa, na sio kuletwa kwenye kijiji, warudishiwe wananchi waliotozwa faini kinyume cha sheria. Hatuwezi kuwa na serikali inakuja kunyang'anya fedha wananchi kwa nguvu, na anayekuja kunyang'anya fedha za wananchi ni mkurugenzi mtendaji aliyeteuliwa na rais, mkuu wa wilaya aliyeteuliwa na rais. Rais hawezi akaleta watendaji hapa wakuja kufanya dhuluma kwa wananchi.
Kwa hiyo natoa siku 7 tu kwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Meatu kuzirudisha fedha za wananchi walizokuja kuzichukua huku kinyume cha sheria. Wamevunja sheria zote. Hebu nipe hizo risiti. Wa kukusanya fedha za hiki ni stakabadhi ya mchango wa maendeleo ya vijiji. Fedha stakabadhi hizi zinatumika pale tunapotaka kujenga zahanati. Tukikubaliana kama wananchi hapa tunataka kujenga zahanati, tunatumia hizi risiti. Kama ninatoa mifuko ya simenti naandikiwa ametoa mfuko mmoja wa nini wa simenti, napewa hii risiti. Leo hii hiki kitabu cha kijiji kinawezaje leo kuja kutumika kutoza faini wananchi? Hata tukitaka kutoza mazao, hata tukitaka kutoza ushuru wa mazao, tuna vitabu vya kutozea ushuru wa nini. Na sasa tunatumia posi, hatutumii haya makaratasi kukusanya fedha za umma. Mtendaji yoyote anayekuja kuja kukusanya fedha za umma, kwa sababu kama unapiga faini, maanake unatoza, unapiga faini kwa mujibu wa sheria, na hizi fedha lazima ziingie kwenye mfumo, kwenye mapato halisi ya serikali, na ndio maana tunataka kwamba fedha zote zikusanywe kupitia njia ya posi. Kwa hiyo mtu mwingine akija ukikusanya fedha hizi, kitabu chetu hiki ni kwa ajili ya michango ya maendeleo, wewe unakuja kutozea faini wananchi. Lakini ya pili, kwanza ni sawasawa na kwamba fedha hizi zimetozwa bila nini? Bila risiti. Na nazichukua hizi risiti ili mkurugenzi wa halmashauri na mkuu wa wilaya wakaniambie sheria walioitumia kuja kutoza faini wananchi wa kutumia hizi risiti. Na la pili, fedha za wananchi ndani ya siku 7 ziweze kurejeshwa kwa wananchi. Hatuwezi kuruhusu mambo hayo yakaendelea.
Ni uchafuzi wa mazingira. Sasa huyu mwananchi bafu lake hili hapa, anapooga kwenye bafu lake hapa anachafua mazingira gani? Choo chake hicho hapo kama tulivyokiona pale, anachafua mazingira gani mpaka atozwe faini akiandikiwa kwamba amechafua mazingira? Kwa hiyo tunapozungumza kwamba hizi zilikuwa ni njama za kuja kuwaibia wananchi, na wala haikuwa swala la ukaguzi, mbali ilikuwa ni mkakati uliokuwa umepangwa wa kuja kuwanyang'anya wananchi fedha zao. Kwa sababu kama ni ushahidi ni huu hapa. Na ndio maana tunasema kwamba mimi kama kiongozi nisije nikaja hapa wakasema kwamba watu nimewazuria maneno. Bafu hili hapa, choo hicho hapo, unataka mwananchi huyo afanye nini? Na wananchi mnaona harakati wanazozifanya za kujenga nyumba bora za mabati, za kupambana na huku na kule. Mwananchi kama huyu hapa ukifika, okay, kama hajapaua sana sana ni kumtia moyo kwamba hebu bwana, hebu paua na kupaua kabisa. Hebu fanya na hiki, boresha na hiki. Sasa maboresho hayawezi kuitwa uchafuzi wa mazingira.
Diwani wa kata ya Mbuga ya Bani. Nichukue fursa hii kuelezea zoezi la operesheni ya vyoo lililofanyika katika jimbo la Kisesa. Zoezi hili halikufuata utaratibu, ilikuwa ni zoezi ambalo lilikuwa la kibiashara. Kwanza halikufuata stage za operesheni. Unakuta mwananchi ameitikia wito kwa hiari kuchimba choo na alishachimba shimo, alishaanza kujenga, lakini anakamatwa na kutakiwa alipe fidia au alipe nani, alipe gharama ya kwa maana ya tozo kwamba hajachimba nini, hajachimba choo. Kwa hiyo zoezi hili kwa namna moja au nyingine ilikuwa ni zoezi la watu kujipatia kipato, halikuwa limepangiliwa kwa utashi wa kuwasaidia wananchi kuondokana na kero ya vyoo.
Kwa majina naitwa Daudi Matias Solo, ni diwani wa kata ya Mwakisandu, jimbo la Kisesa Meatu. Jana ndo nikasikia kwamba kule yule mwalimu kwa ametozwa faini na kuna watu wengine humo vijijini wametozwa faini 50,000, na unakuta mtu ana mgonjwa amepeleka mgonjwa kwenye kituo cha kipindupindu pale, lakini bado yule mtu anakamatwa na kuja kutozwa faini. Sasa vile mheshimiwa mbunge, kwa kweli nimejaribu kutembelea kwenye vituo vile vile, watu wanakimbia kabisa majumbani, hawaendi hata kujiandikisha.
Yangu mimi naitwa Juma Isaac Mpina, ni diwani wa kata ya Rubiga. Mimi ambacho nakilalamikia sana ni namna ambavyo idara yetu hii ya afya inavyochukua mambo yake, na hasa hata serikali, upande wa serikali yetu kwa maana ya uongozi. Na nilizungumza sana kwamba wana waenezaji wakubwa sasa hivi wa kipindupindu Ni Lowassa. Kwa maana niwaambie kwamba kijiji changu cha Isangijo, Manduitinge na Rubiga zina miezi mitatu kabisa hazina maji, na matokeo yake sasa watu wanachota maji kwenye nini? Kwenye madimbwi, yani kwenye visima ambavyo haviko salama. Na
Kwa jina naitwa Madete Rugata, ni diwani viti maalum kutoka kata ya Mwasengela. Watu hawafiki kwa sababu wanatoka usiku, wanakamatwa, yaani wanasema kuna msako mkali sana ambao unaowazungukia huko. Watu wanafika asubuhi, usiku saa 12 wanakaa mashambani, wengine wanakaa vichakani, wengine wanakaa mtoni. Sasa ikabidi niondoke mimi asubuhi hiyo, nikaenda mpaka kule kituoni, nikakuta ule uandikishaji kwa kweli sio mzuri, watu hawafiki. Bahati nzuri nilipotoka pale nikaenda mpaka Lingeka pale kituoni. Bahati nzuri mkurugenzi akanikuta pale. Aliponikuta pale nikamweleza mkurugenzi, kuna tatizo nani Masanga. Masanga watu hawafiki kwa sababu ya huu msako. Msako huu unawasumbua watu. Aliniaje akasema kwamba hivi hilo zoezi tumelisitisha, endeleeni tu kuhamasisha nini, endeleeni kuhamasisha watu. Na kweli niliondoka pale nikaenda shule ya Lingeka kwa wanafunzi nikawahamasisha pale, nikaongea na mwalimu, nikamwomba mwalimu wale wanafunzi ambao kuanzia miaka 17 mpaka 18 waweze kujiandikisha. Mwalimu kweli alikubali na aliwaruhusu jana wanafunzi, akasema nikupe mama siku 2 ili waweze kufika kwenye kituo cha kuandikisha wapiga kura. Nashukuru Mheshimiwa mbunge kwa kufikiria kutuita hapa ili kutuwezesha kuhamasisha, tuzidi kuhamasisha kule kijijini. Kwa kweli uandikishaji wa sasa hivi sio mzuri.
Sasa swala la kujiandikisha limepata dosari, na kama nilivyosema imepata dosari, na bahati nzuri wengine mmelishuhudia hapa na mmezungukia kwenye vituo, na mimi nimepita kwenye baadhi ya vituo kwamba kweli wananchi wameshindwa kujiandikisha kwa sababu siku inatangazwa kujiandikisha ikatangazwa na operation. Kwa hiyo shabaha, lengo la mazumuni ilikuwa wananchi wasijiandikishe. Sasa kama wananchi wasijiandikishe ili rais akose wakose wapiga kura, mbunge akose wapiga kura, diwani akose wapiga kura, alafu anayefanya hivyo analenga kufanikisha nini? Na anakuwa mteule wa rais, anakuwa mteule kwa sababu DC ni mteule wa rais na mkurugenzi ni mteule wa rais. Anapofanya hivyo analenga kufanya nini? Wananchi wakose haki yao ya kuchagua viongozi ili yafanye nini? Na kwa nini hizi operation zisubiri siku tu daftari linaboreshwa na zenyewe zinaanza, wakati kote huko nyuma huko zilishindikanaje kuendeshwa? Kwa hiyo sasa hili namwandikia kabisa immediately mkurugenzi wa Tume Huru ya Uchaguzi kumuomba atuongezee muda kutokana na hii changamoto tuliyoipata.
Kwanza ifahamike kwamba ni kweli tuna tatizo la kipindupindu ndani ya wilaya Meatu, na bahati nzuri ni kweli tumefanya msako wa kutafuta kaya zisizo na vyoo. Kwa hiyo watu wasipotoshe. Ndio maana nilikuwa nakungojea na kusikiliza mpaka mwisho ili uliseme hilo kwamba wasio na vyoo. Karne hii sio ya kutafuta watu wasio na vyoo. Kwa hiyo hawa watu hawana vyoo na ndio wanaosababisha kujisaidia ovyo ovyo, wanachafua vyanzo vya maji kwa sababu wanajisaidia popote na wanaeneza vile vile ugonjwa wa kipindupindu. Na faini inayotozwa kwa shilingi 50,000 ni kwa mujibu wa sheria ambayo ilitungwa na wa baraza la madiwani bila kukinzana na sheria mama. Kwa hiyo inatozwa kihalali, kwamba hakuna watu wanakimbia. Mimi nadhani ingekuwa vema kama wangechimba vyoo tuone kama tutawafukuza, na hakuna mtu yoyote alienda kuchukuliwa hela yuko kituo cha afya wala yupo kwenye foleni ya BVR kwamba anataka kuboresha taarifa zake, kwa hiyo yeye ameenda kusumbuliwa hapo. Hizo ni siasa za majitaka ambazo kuna watu tu wanataka kujipatia umaarufu, wanafikiria kwamba kumlinda mwananchi badala ya kumsaidia awe na choo na tupunguze maambukizi ndio siasa. Hiyo sio siasa, huko ni kutupotosha jamii na kutuharibia tu afya zetu, na mbaya zaidi yapo kwenye jimbo la Kisesa. Kwa hiyo hao wanaosema kutoka jimbo la Kisesa wanapaswa waambie watu wao kuchimba vyoo. Kwa nini wengine tusiwakamate wasio ambao wana vyoo, tuwakamate wengine tu? Kwa hiyo wasitumie kigezo cha kipindupindu au zoezi la kuboresha taarifa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura kwa kisingizio chao ili tu wasiende na wasichimbe vyoo na wala wasiwe na wasiendelee na zoezi la kujiandikisha.
Hakuna kitu kama hicho katika hali ya kawaida. Sidhani kama watumishi wa serikali kuna wenda wazimu wa kwenda kumpiga mtu faini wakati ana drip au kwenda kumpiga mtu faini wakati yuko kwenye foleni ya kuboresha. Hizo ni siasa tu za kwetu za ajabu ajabu. Kwa hiyo tukanushe hayo maneno na wala hayapo. Sio vyanzo vyote ambavyo vinaingia kwenye posi. Hivyo vitabu vinavyotumika wanavyosema vya serikali vya kijiji vinaitwa HW5, ni vitabu ambavyo vinanunuliwa na halmashauri kwa ajili ya utekelezaji wa sheria ndogo. Kwa hiyo vipo kwa mujibu wa taratibu na wala sio kwamba na mapato yote yanakusanywa kwenye hizo posi. Faini za hizo za shilingi 50,000 za mazingira kwa mujibu wa taratibu, sisi hapa tunataka shilingi 50,000 ikishakusanywa nusu anarudishiwa aliyetoa faini ili anunue alau mfuko wa simenti kutengeneza vyoo, na nusu inagharamia usafi wa mazingira mengine. Kwa hiyo sio kwamba wanatumia vitabu visivyo sahihi, hivyo vitabu ni sahihi na vinanunuliwa kwa mpiga chapa ya mkuu wa serikali, vinaitwa HW5. Kwanza weka sawa takwimu, hakuna mtu aliyekimbia na kushindwa kujiandikisha eti kwa sababu ya faini. Nimeshatolea ufafanuzi. Faini zinazotozwa ni kwa wale wasio na vyoo, na vyoo hawaendi navyo kwenye foleni za kuboresha daftari la kupiga kura, vyoo vinabakia majumbani na watumishi wa umma wanapita majumbani, hawaendi kuwakurupusha watu mahali. Hizo ni kisingizio tu. Kwa hiyo kwanza, hakuna mtu aliyekatazwa au aliyesumbuliwa kwenda kwenye zoezi hilo la kujiandikisha au kuboresha taarifa zake kutokana na misako inayoendelea. Hiyo moja. Lakini pili, jukumu la kipindupindu, natoa rai kwa wananchi tuendelee, kwa sababu wanaoumia ni wananchi na vifo vinavyotokea kama vipo ni vya wananchi. Kwa hiyo tuache kuweka siasa kwenye mambo ya msingi, tuwe na vyoo na tuvitumie vyoo. Lakini kingine, sisi baada ya kuona kwamba watu watatumia hiyo zoezi la kupiga kura na msako wa kipindupindu, tulishasimamisha hilo zoezi mpaka zoezi la BVR likamilike, ndipo tutarudi tena. Sio kwamba tumeacha, tutarudi tena kwenye msako wa vyoo kwa sababu bado kipindupindu kinatuumiza. Nilitoa taarifa kwenye vyombo vya habari, upatikanaji wa dawa upo, na kwa mujibu wa sheria na miongozo ya sekta ya afya, wagonjwa wanapotokea wa magonjwa ya kulipuka kama haya kipindupindu, ni tunachukulia kama maafa. Kwa hiyo wanapewa huduma zote bure, vifaa, dripu, madawa tunayo ya kutosha. Serikali imechukua tahadhari kubwa sana kuhakikisha kama itatokea kuna ongezeko la wagonjwa, basi wagonjwa wote wanapatiwa huduma tena bila gharama kwa mujibu wa miongozo ya sekta ya afya.